Fredi ni bora zaidi kuliko Ateba. Ni maneno ya mchambuzi wa soka kutokea hapa Bongo ambaye anadai kwamba Simba wamekurupuka kuachana na Fredi. Huu ni uamuzi wa kushangaza. Unamwacheje mtu aliyefunga mabao 7 kisha unamsajili mshambuliaji aliyefunga bao 1? Inashangaza. Fredi alijitetea, alifaa kuwa hata chaguo la pili katika benchi kuliko kuachana naye kabisa. Ni maneno ya mchambuzi George Job, mchambuzi kutokea Wasafi FM, ambapo anadai kwamba kile ambacho wamekifanya Simba basi ni wamekurupuka, kwa kuwa Simba wameweza kumwacha Fredi na kumchukua Ateba ambaye katika msimu ambao alicheza ligi ya huko kwao aliweza kufunga goli 1, huku Fredi aliweza kufunga magoli 7. Hivyo ni usajili ambao unashangaza kidogo. Unamwacheje mtu aliyefunga mabao 7 na kumchukua mtu aliyeweza kufunga goli 1? Lakini huku wadau wengi wakiwa wamekatia tamaa Ateba ambaye kwa mujibu wa viongozi wanadai kwamba bado hajawa sawa na mwalimu bado anampa mazoezi yale na namna gani ambavyo anaweza kupatana na wachezaji wengine. Lakini kumbuka kwamba Simba waliweza kuachana na Fredi Funga Funga na baadaye wakaweza kumsajili mchezaji Ateba ambaye alichukua nafasi ya huyu mchezaji. Wakati Fredi anaondoka alikuwa amefunga magoli 7 ndani ya klabu ya Simba, lakini mchezaji aliyomchukua ambaye ni Ateba yeye aliweza kufunga goli 1. Hicho ndicho ambacho George Job anaweza kuhoji.